Kaka, kwani wewe vipi? Mbona unasukuma mlango?
Mrembo. Mambo madogo haya mrembo. Ni kwa sababu yako haya yote.
Una shida gani? Nikusaidie nini?
Sio unisaidie nini, bali tusaidizane. Mrembo.
Bwana sikuelewi, wewe chizi vipi?
Mrembo, usiniite chizi. Si unajua, unaona watu wazima huwa hatuambiwi kitu mara mbili mara mbili. Tunatizama, tunaelewa. Ndio maana nikakufuata. Mrembo, mtoto mzuri, umeumbika.
Msinitanie.
Utani kivipi tena? Ila
Nimekuuliza umefuata nini?
wewe,
Ha? Mimi?
Yes, of course.
Unafuata mimi kivipi? Kwani mimi na wewe tunafahamiana?
Hapana, sio lazima tufahamiane. Unajua sisi watu wazima, kama mtu anahitaji kupata vitu, sawa, vitu vyake, haimaanishi kuwa eti tungoje kujuana. Haina maana.
Kaka, mimi naona umechanganyikiwa. Vitu vyako vipi? Kwani mimi nina deni lako?
Lazima kila mfanyabiashara awe na deni kwa mteja wake. Ndio maana sisi tunapata bidhaa. Ukiona kitu ni kizuri, haina maana ungoje kuitwa.
Kwa taarifa yako, mimi sio mfanyabiashara. Sawa? Kwani mimi nauza nini?
Najua huwezi kunielewa, aidha ni system yako, okay, ya kutumia kwa wateja, ila na mimi hizi ndo mbinu nazopenda. Sawa, tupite njia za panya, sawa, unizungushe, tuzungushane, ndo michezo ninayoipenda mama, mtoto mzuri. Yawezekana mpaka sasa hujanielewa, lakini jingia kwanza nikueleweshe, mtoto mzuri. Hivi hivi tunapenda vitu adimu. Na inaonekana
Kaka, hebu jiheshimie. Sawa? Inaonekana umechanganyikiwa. Kwa taarifa yako, mlango ulioingilia huu. Get out.
Yawezekana siwezi nikabisha. Mimi nimechanganyikiwa kwa sababu yako.
Toka nje!
Sawa, funga kwanza mlango. Mimi nimechanganyikiwa kwa sababu yako. Sawa, ndio maana nakwambia vitu adimu hivi. Sawa, mimi niko tayari kulipia mbele. Niambie, unalipa online au nilipe cash? Maana kitita kimejaa, wala usiwe na hofu yoyote.
We kaka vipi? Mbona mpaka hivi sijakuelewa?
Hiyo ndo michezo tunapenda. Watu wengine huko, mimi nilitembea South Africa, walikuwa wanatuweka hadi pingu. Sawa, tunawekwa pingu. Sasa michezo hii ndo ninayoipenda, mtoto mzuri.
Toka.
Wow, it is amazing. Kumbe una mteja wa kwanza. Haina shida, nitasubiri amalize mchezo wake, alafu mimi naingia na game. Half time. Brother, sisi wanaume, haya ni mambo yanazungumzika, inabidi tuelewane tu.
Mbona sikuelewi wewe?
Mzee, lazima tuelewane sisi wanaume. Yaani ni kupandisha jazba. Mtoto mrembo yuko hapa, yaani ni tupigane mao. Sawa, wewe umetangulia
Unamtoa wapi?
Baby, mimi simfahamu. Nilikuwa natoka kazini afu akaja ananifuata njiani.
Ni kweli, anatoka kazini anakuja kazini, ndio mambo hayo. Na mimi nimekuja kazini.
Wewe chizi.
Sisi kivipi? Wako ona mzee wangu. Ni mambo yanazungumzika mzee, sio lazima tupigane manati.
Bibi, huyu mtu mbona simuelewi?
Baby, mimi nimeshakwambia kwamba na mimi simfahamu.
Unamtoa wapi wewe? Inawezekana kama wewe ni mtu wako huyu. Huyu ni mtu wako huyu.
Baby, unaanza kunishakia sasa. Kwa uniamini?
Kikweli, wanakwambia hivi, hawezi kukufuata bila uhusiano na yeye.
Oh my God. Mzee wangu, haya sio mambo yanaomba uhusiano. Unajua sisi watu wazima lazima tukiona kitu tuelewe. Na sehemu kama kuna signal lazima network ipande. Hivyo mimi nimeona signal nikapandisha network. Sasa ndio maana nilikwambia.
Hii si dharau hii.
Sasa wewe ulikuwa wa kwanza kuweka bando lako. Ndio maana nikakwambia tumia bando lako, ukimaliza na mimi naweka bando langu natumia na kula vitu.
Hii si dharau kweli? Hii si dharau.
Sio dharau
Wewe unakuja kunidharau kwangu.
kwako.
Tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu sana mzee wangu.
Kama unataka msaada tukusaidie wewe tukupe hapo wewe.
Nisaidie nini tena?
Nisaidie nini? Wewe kwani unatoa msaada kwenye hoteli? Unatoa msaada kwenye hoteli?
Hii unaona ni guest wewe?
Mzee wangu, haya ni mambo ya kusaidizana baina yetu. Okay? Tuna exchange. Sawa?
Wewe unasema guest, wewe uliona billboard hapa?
Yawezekana kama sijui, lakini sikuzingatia hilo. Nilizingatia mrembo na signal.
Signal iko wapi?
Hivi vikuku. Kwani wewe hujui? Niliona left and right.
Nakwambia alichanganyikiwa huyu.
Sawa? Nikajua hapa kote kote.
Nakwambia kuchanganyikiwa huyu.
Uko kuchanganyikiwa kivipi mzee wangu? Kwani wewe huoni? Huelewi?
Ndugu yangu, tulia.
Sawa? Ndio maana nimetulia. Ukimaliza naingia.
Maanake huyu wewe unamfananisha na malaya.
Sema malaya unakuwa unamkwaza kwaza.
Kahaba maana.
Hapana, tunaweza tukatumia dada poa. Yaani natoa cash, anatoa tamu. Ndio hivyo. Sio tu mrembo.
Wewe tuheshimiane. Mimi nikupe ushauri kidogo.
Mimi napenda ushauri kwa sababu leo sikutembea na kinga.
Sawa. Wako na tatizo gani? Mimi nikwambie, sawa? Ukiona kila mtu yeyote anayovaa vikuku, sawa?
Yes. Unajua tayari.
Wewe subiri kidogo.
Okay?
Usiwe unanikata kauli.
I listen you.
Hapa uko kwangu, naweza kakufanya chochote.
Toba. Aha.
Anielewa? Wewe nakwambia hivi. Kila mwanamke yeyote unamuona barabarani anatembea, anavaa vikuku miguuni, sawa?
Yes.
Unasikia?
Nakusikia.
Usimaanishe ya kwamba huyu ni kahaba au malaya. Kwa hiyo mke au mwanadada yeyote akivaa vikuku miguuni, kuna malengo. Ni kwa lengo hizi, inawezekana lengo mbili au na lengo la tatu bandia.
Okay, ndo fafanua sasa.
Sawa? Lengo la kwanza, anavaa vikuku kwa sababu ya mila ya kwao. Sawa? Cha pili, anavaa vikuku kwa ajili ya mapambo tu, ili afanye nini?
Urembo.
Urembo. Sawa?
Asante hapo.
Kinginecho hicho sasa cha tatu bandia ni hicho kiko akilini mwako.
Unajua sisi tunafuata urembo.
Unasikia?
Ndio ungezungumza, ila sisi tuko kwenye upande wa urembo.
Wewe ni hicho hicho cha tatu. Kuna watu wanatafuta vikuku ili wavivae, wakageuza mila ya watu au wakageuza namna hivi vikuku wakavipa sura ya ukahaba. Ukikuta wale wale ambao wanavaa vikuku ni makahaba, ni malaya, unawakuta kituoni pale. Sasa hapa ulimkuta kituoni?
Mi nilifikiri, mi nilivyomuona nilifikiri anatafuta wateja.
Alikukuta kituoni?
Ndio maana nikafuata, yani akili ya kujiongeza.
Mimi nakuuliza pointi langu yani hakunijibu swali ambayo nilikuuliza.
Sijamkuta kituoni. Sijamkuta kituoni.
Yani
Nimemwona anatafuta wateja.
aliwatafutia wapi? Wateja wanatafutiwa kituoni, anawatafutia wapi?
Alipita na vitu. Unajua tena sisi wanaume sawa, inabidi mwili uchangamke ukiona vitu. Alafu
Vitu gani? Wewe nikwambie ndugu yangu, sawa? Kama hivi hautaki kitu yani ambacho kinakugeuza, sawa? Sura au shape yako. Wewe uliona mlango ulipopitia?
Ndio.
Unapakumbuka vizuri?
Vizuri, vizuri sana mzee wangu.
Mke wangu, nenda ndani, sawa? Unitafutie ile basi.
Yako tu. Mzee wangu, mambo ya bastola sasa.
Nenda.
Mimi naenda mbona mzee wangu, mambo yanazungumzika haya. Mimi naondoka. Ya nini bastola? Mambo yanazungumzika haya mzee wangu. Samahani.